Nasema hivi, Zakaria Hans Poppe alikuwepo kwenye nchi Simba tuliumba miaka 4 tukuchukua ubingwa. Zakaria akiwa mwenyekiti wa kamati ya usajili. Unajua kuna vitu vingine tukizungumza watu watatuchukia, lakini huu ndio ukweli. Zakaria Hans Poppe anakuwa mwenyekiti wa kamati ya usajili wa klabu ya Simba. Simba tumekaa miaka 5 bila kuchukua ubingwa wowote kwenye nchi hii. Ukiangalia katika ile jambo la technical director inazungumziwa, vilabu vyote vikubwa duniani wana huyu mtu. Kwa hiyo kwangu kama ikienda kuwa kweli, naweza kusema ni ndoto ambayo nilikuwa nafikiria ndani ya kichwa changu imekwenda imetimia. Kwa sababu ili mkitaka kupiga hatua, ili mizongo ya usajili itoke, ili ya mambo ya hapa na pale yaweze kusogea, lazima kwamba hizi sehemu apatikane mtu ambaye mwenye taaluma, ambaye aliyesomea. Nafikiri kwamba kuna jambo ambalo kubwa linakuja kutokea katika klabu ya Simba. Na kile kitu ambacho wana Simba tulichokuwa tunakiwaza, wana Simba ambacho tulikuwa tunafikiri kutegemea kwamba klabu yetu ipate kwa ukubwa, huku sasa ndio nakwenda ambako wana Simba kila mmoja nako kuhitaji. Lazima nikiri kwamba miaka miwili hatukuwa mabingwa, lakini sosi kubwa ya wana Simba wanapiga kelele, wanasema kwamba katika swala la usajili hatukuwa sawa sawa. Kwa hiyo tunapokwenda kumpata mtu wa technical director, tunakokwenda kuasajili mtu wa kufanya scouting, nafikiri kwamba hili tatizo la kupata wachezaji ambao wanashindwa baadaye kuja kuisaidia timu, nafikiri linakwenda kufa.
Nadhani hii itakuwa imewastua viongozi misimu hii miwili ya kukosa ubingwa, lakini pia kutokufanya vizuri zaidi kwenye michuano ya kimataifa, malengo yale ambayo Simba walijiwekea kufika nusu finali michuano ya kimataifa, klabu bingwa anazungumzia, itakuwa imewastua na ndio maana haya yanajitokeza.
Unajua nilichoamini na ninachofikiri malengo ya viongozi wa Simba kuiona Simba inakwenda mbele zaidi mwaka hadi mwaka. Na ndio maana kumbuka miaka 4 5 nyuma iliyopita, wakati tunaanza process ya uwekezaji, rais wa heshima hivi sasa ambaye wakati ule alikuwa mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba, Mohamed Dewji Mo, alisema anahitaji kuiona Simba inakwenda kuwa ya 5 katika ubora barani Afrika. Leo Simba tumegest standard katika ya 9 kwa ubora barani Afrika. Maana yake malengo ya viongozi wa Simba kila siku mindset zao kuiona kwamba Simba inapiga hatua na Simba inafanyaje, inasogea. Kwa hiyo kuto kupata ubingwa miaka miwili, naamini viongozi wa Simba pia wanakwenda kushtuka, kwa sababu siku zote inapoanza ligi kuna kuwa na standard ya timu, au kuna kuwa na target ya timu, au kuna kuwa na malengo ya timu kwamba mwaka huu tunahitaji kuchukua kombe hili, tunahitaji kuchukua kombe hili, tunahitaji kuchukua kombe hili. Endapo kwamba hizo target au malengo hayakutimia, viongozi lazima wakae chini waumize vichwa. Na ndio maana leo naona wanachama wa Simba, mashabiki wa Simba, kila wakilala wakiamka watamwangalia Salum Abdallah Try Again, kila wakilala wakiamka watamwangalia mwenyekiti wa Simba Mzee Murtaza Mangungu, na kila wakilala wakiamka watamwangalia mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji. Kwa hiyo yote malengo ni nini? Kusudio malengo kuona kana kwamba yale malengo ya klabu ya Simba yaliyopangwa yameshindwa kwenda kutimia. Lakini niwaambie tu kupitia Nyundo TV, Simba tunakwenda mwaka huu kwenda kufanya usajili mkubwa, unakwenda kufanyika usajili wa nguvu, unakwenda kufanywa usajili ambao Simba itarudi, ambao wana Simba wanatamani kuiona Simba ambayo inakwenda kusajiliwa, ile ambayo kila mwana Simba anatamani kuiona Simba inafika nusu finali na inakwenda finali klabu bingwa Afrika. Malengo haya yanakwenda kutimia kwa sababu moja, niseme tarehe 6 mwezi wa kwanza, tarehe 6 mwezi wa 6 ikifika muda kama unaozungumza na wewe, tayari klabu ya Simba imeingiza zaidi ya bilioni 5 milioni 800 na something. Hizi pesa zinatoka CAF kwa ajili ya Super League. Hizi fedha zinazokuja, target ya hizi fedha ni unajua uzuri wa CAF wanapokupa hela yao wanakupa na target kwamba hizi pesa zinapokuja zaidi ya bilioni 5 na milioni 800, tunatakiwa tufanye vitu vitatu. Cha kwanza ni usajili, cha pili ni usafiri, tatu ni malazi, maana yake tunazungumzia hoteli. Kwa bajeti ndogo tu Simba inakwenda kufanya usajili zaidi ya 3 billion point 5 mwaka huu. Nawaambia tu hawa vishakunaku wajiandae, Simba Sports inakuja kivingine.
Unaenda kufanya usajili lakini una Super Cup mbele ambayo haina muda mrefu sana. Unadhani kwa usajili ambao mtaufanya wekundu wa Msimbazi, wachezaji kutokukaa kwa muda mrefu, utaweza kufanikisha kufanya vizuri kwa michuano hiyo, ikiwa klabu ambazo zipo kwenye hiyo Super Cup nyingine tayari zimeshakaa kwa muda mrefu wachezaji wao? Simba unaiona wapi kwenye hiyo Super Cup baada ya wachezaji wapya kuingia?
Ninachoamini ndani ya klabu ya Simba, kama kuna timu nyingine zimekaa na wachezaji kwa muda mrefu, hata sisi tutakaa na wachezaji wa muda mrefu. Tunakwenda kufanya usajili, usajili ambao niliposema wa nguvu, haina maana kwamba Simba inakwenda kufumuka. No. Simba inakwenda kuziba mapengo ambayo umeyaona. Ukiangalia Simba kitaalamu, ambao mara nyingi huwa sipendi kuingilia huko, niache technical bench ifanye kazi yake, lakini nikiwa kama mshabiki, nikiwa kama mwanachama wa Simba, nikiwa mtu kama mpira, sifikiri kwamba Simba inahitaji kusajili international player zaidi ya 6. Maana Yake unazungumzia watatu, wanne, watano. Kuna sehemu tu ndogo ambazo wanakwenda kufanyaje? Kuziba. Maana yake kwamba tutakapokwenda kufanya usajili wa wachezaji wengi, maana yake Simba tunakwenda kuanza moja. Hatutaki kuiona Simba inakwenda kuanza moja. Tunahitaji kuiona Simba inakwenda kuendeleza mwendelezo huu ambao sasa upo. Maana yake kwamba tunapokwenda Super 8, Super League inaanza mwezi wa 10. Super League inaanza mwezi wa 10. Ligi yetu japokuwa haijatoa kalenda, na hisi itakuwa mwezi wa 8 mwishoni au mwezi wa 9 mwanzoni. Maana yake sisi tunakwenda Super League. Tumeshafanya usajili. Waswahili wanasema dongo moja linaua ndege wangapi? Wawili. Maana yangu tunapokwenda katika usajili wa Super 8 ndio usajili ambao utakwenda kutubeba kwenye NBC League, ndio usajili ambao mwakani tutakwenda nao klabu bingwa barani Afrika.
Kutokana na msimu ambao haukuwa mzuri kwa wekundu wa Msimbazi, mliwahi kukata tamaa ama kujutia uongozi ambao mliuchagua kwenye uchaguzi mkubwa uliopita?
Unajua, niseme football imeingiliwa sasa hivi. Kuna vijana kutoka Instagram, kuna vijana kutoka kwenye Twitter, kuna vijana kutoka kwenye Facebook. Hawa wamevamia mpira. Simba kukosa ubingwa haijaanza leo. Simba huko nyuma ilipita katika kipindi kigumu mno 1988. Simba inatakiwa kuteremka daraja kwenye nchi. Wakati huo ligi yetu inaitwa ligi daraja ya kwanza. Kuna timu 24. Kwa hiyo ukihesabu 24, ukifika wa 20 unapiga mstari, 21, 22, 23, 24 ndio naizungumzia Simba Sports. Kwa hiyo je, ujiulize kwa vijana hawa wa Instagram, kwa vijana hawa kwenye Twitter ambao wengineo kwa sababu Simba tu kukosa ubingwa wanatukana viongozi, Simba tu kukosa ubingwa wanadhalilisha viongozi. Imagine, jaribu kufikiria wangekuwepo muda ule ingekuwaje? Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo Simba kukosa mataji hii inatokezea, sio Simba. Viko vilabu vikubwa duniani vinafanya usajili mkubwa lakini vinakosa ubingwa. Kuna muda mwingine vinakosa ubingwa kwa sababu wa uwezo. Mimi nasema Tanzania mara nyingi naizungumzia kwa sababu ni nchi ambayo nilipokuwa nao. Ubingwa wa Tanzania niliwahi kuuzungumza na nitaendelea kuuzungumza. Kuna siasa za mpira kwenye nchi zipo. Kwa hiyo hili jambo ndilo ambalo pia linaweza likasababisha watu wakakosa ubingwa. Na ndio maana kuna baadhi ya timu zikikosa ubingwa, baadhi ya mawaziri unaona wanatamka katika vyombo vya habari, wanapiga pressure kubwa kwenye chama cha mpira.
Lakini Kisugu, kikubwa ambayo inaelezwa ni kwamba mzigo unawekwa, lakini kuna baadhi ya watu ambao ule mzigo haufikisha sasa kwenye usajili. Yaani tajiri mara nyingi hata kwenye interview zake anakwambia kwamba mimi naweka pesa, lakini wachezaji ambao wanaletwa ni wa bei rahisi tofauti na gharama ambao wameiweka. Kivipi?
Siwezi kuingia kwenye dhana, siwezi kuvijibu vitu ambavyo sina ushahidi navyo, lakini swala liko hivi.
Lakini tajiri anasema
Hapa kuna sehemu moja tujifunze. Usajili wa miaka mitatu minne wa Simba uliopita ulionekana kwamba ni usajili bora. Usajili wa mwaka huu Simba unaonekana sio usajili bora. Swali labda mimi nikuulize mwandishi na wewe unisaidie sasa. Mimi nageuka mwandishi, mimi mwandishi kukuuliza wewe. Hiyo Simba inaonekana bora kwa miaka mitatu, international game, tuzungumzie klabu bingwa, tuzungumzie shirikisho, walifika hatua gani?
sasa, anakwambia Zakaria alikuwepo, alikuwa anasaidia Hans.
Nasema hivi, Zakaria Hans Poppe alikuwepo kwenye nchi Simba tuliumba miaka minne tukuchukua ubingwa. Zakaria akiwa mwenyekiti wa kamati ya usajili. Unajua kuna vitu vingine tukizungumza watu watatuchukia, lakini huu ndio ukweli. Zakaria Hans Poppe anakuwa mwenyekiti wa kamati ya usajili wa klabu ya Simba. Simba tumekaa miaka mitano bila kuchukua ubingwa wowote kwenye nchi hii. Tunaelewa vizuri? Na huo usajili tunaozungumzia kwa bora, miaka miwili mitatu iliyopita Simba tumesurvive, tumeishia robo ya klabu bingwa, tumeishia mara mbili, ya shirikisho tumeishia mara moja, mara yake mara ngapi? Mara tatu. Ukijikumja kumrisha na hii ndio unakwenda mara ngapi? Mara nne. Usajili ambao unazungumzwa mbovu ndio umekwenda kutengeneza rekodi kubwa kuliko Simba tatu zilizopita. Moja, Simba hii inaonekana mbovu ndio mwaka huu ilifanikiwa kumfunga mtu goli 6. Mtu ambaye alikuwa wa 10 kwa ubora kwenye bara la Afrika, unazungumzia Horoya. Si unanielewa vizuri? Simba hii inaonekana sio bora katika ligi yetu ya ndani. Ni kweli hatujachukua ubingwa, lakini ndio Simba ambayo kwa miaka mitatu minne iliyofunga magoli mengi kwenye ligi yetu tofauti na Simba nyingine iliyofanyaje iliyopita. Udhaifu wa Simba uko wapi? Sasa ngoja nikwambie kitu. Kuna sehemu waandishi mnajifichia. Kuna ujinga na upuuzi unafanyika katika mpira wa nchi. Mnakimbilia Simba kwamba haijasajili vizuri. Semeni ukweli wa Tanzania wajue kwamba mpira wa Tanzania ni maisha ya kula na doto. Huyu akichukua mara moja lazima achukue mara moja. Huyu akichukua mara mbili nayo lazima achukue mara mbili. Hili waandishi mbona hamtaki kulikimbizia? Mnakimbilizia tu kuona Simba ina usajili mbovu. Simba kama ina usajili mbovu, Simba ndio imekwenda kutoa wachezaji wengi katika kinyang'anyiro cha wachezaji bora kwenye nchi hii.
Tunanielewa vizuri? Leo tunapozungumza kwenye kinyang'anyiro cha wachezaji bora, Simba imetoa wachezaji 7 kwenye nchi. Hao mnaona kwamba wamesajili bora, wametoa wachezaji ngapi? 6. Hao ambao mnaona bora ni kweli wamechukua kombe, hatuwezi kukataa. Si umeelewa vizuri? Mfungaji na goli ngapi? 16. Ukitoka huyo mfungaji wa pili Simba goli 10. Ndivyo? Ukitoka huyo mfungaji wa anofuata wa tatu Simba goli 10, sawa? Anatoka huyo wa tatu Simba John Bocco goli 9, sawa? Udhaifu wa Simba uko wapi? Nendeni waelezeni wa Tanzania. Waandishi wa habari ni taaluma. Waandishi wa habari ni kioo ambayo watu wanatakiwa wajue. Nendeni mkaseme ukweli. Mtakapokusenda kwenda kusema ukweli, tutakapolijua tatizo, tutakuja kuutengeneza mpira wa Tanzania. Lakini kama mnaziba tatizo, kama mnaficha hili tatizo, tutaendelea kusurvive katika mpira wetu na tutaendelea kupiga soka kama jinsi ambavyo naenda kupiga soka. Lakini ukweli uko hivi, hili nitalisema, aniyechukia achukie, aniyokasirika akasirike, kwa sababu siku zote ukweli unakuwa mchungu kulikoni uongo ambao watu wataufurahia. Siasa unaharibu mpira wa Tanzania.
Siasa unaharibu mpira wa Tanzania.